Unawezaje kutambua kwamba wewe una nguvu ya Mungu ndani yako? Jambo la kwanza ambalo unapaswa utambue kwamba kutoa pepo sio nguvu ya Mungu. Kwa nini sio nguvu ya Mungu? Kwa sababu zifuatazo. Namba moja, ukisoma Biblia Marko ile sura 16:15, neno la Mungu nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya ugonjwa nao watapata afya. Sasa unaweza kuona kwamba watatoa pepo. Haya, kazi ya kutoa pepo ni ya nani? Ni ya huyu mwamini. Unapoamini tu, maana yake tayari umepewa uwezo kwa uweze kutambua kutoa pepo sio nguvu ya Mungu. Mtu unaweza ukajiona ukajidharau kwa sababu wewe umeshindwa kutoa pepo. Sikiliza, ukaanza kujiona una nguvu, huna upako. Nguvu unayo, ni Mungu mwenyewe alisema, ni anayeamini aaminie tayari utaweka mikono na juu ya gonjwa nao watapata, utatoa pepo kwa jina langu, atatoa nini? Pepo. Kwa sasa unavyoweza kujiona kwamba wewe usijione ni dhaifu, usijione una nguvu. Sasa unawezaje kuitambua nguvu ya Mungu? Unawezaje kujua kwamba wewe una nguvu ya Mungu? Wewe unao upako? Upako ni nguvu ya Mungu, uweze kuelewa hivyo. Sasa jambo la kwanza ambalo unaweza kutambua, unaweza kujielewa, unawezaje kukabiliana na mambo? Sasa ili niitambue nguvu, maana yake ninawezaje kukabiliana na mambo? Kwa mfano, mara ghafla umekutana na mtu mrembo mzuri kabisa. Sasa unawezaje kukabiliana? Kwa mfano kwa mwanaume, haya, unawezaje kukabiliana na yale mazingira haya? Kwa mfano, jambo lingine, binti, kwa mwanamke unasemeshwa, umetongozwa. Sasa unawezaje kukabiliana na yale mazingira na ile hali? Haya, una mfanyabiashara, unafanya biashara, mwenzako anauza, anafanya biashara, wewe wakati huo umepigwa dolo, upo tu na umeamini. Sasa unawezaje kukabiliana na yale mazingira haya? Kwa mfano, unaweza kuona jirani yako hivi umekwazwa, umekwazika, unawezaje kukabiliana na yale mazingira? Uweze na kutafutia, uweze kuelewa nguvu ya Mungu. Maana yake nguvu ya Mungu inaanza wapi? Ndani yako wewe, kuwa na uwezo wa kukabiliana na yale mambo wakati huo ndio maana Yesu akasema hivi kwamba Baba, siombi watoe, bali naomba walinde na yule mwovu. Maana yake kwamba ni kweli tunaishi kwenye dunia hii yenye giza, yenye uovu. Sasa yale mazingira nawezaje kukabiliana nayo? Ukisoma Biblia Isaya 60, neno la Mungu nasema kwamba maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika makabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watakujilia nuru yako, na wafalme wataujia mwanga wa kuzuka kwako. Sasa unaweza kuona sasa kwamba giza litafunika dunia na giza kuu litafunika makabila ya watu. Unavyozungumza sasa kwamba ukisoma Biblia Marko 7:21, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uuaji, matukano, kiburi, masengenyo, hasira, chuki, uchawi, ulevi, tamaa mbaya. Hayo yote yaliyo maovu yanatoka ndani na yamtia mtu najisi. Sasa wakati huo unasikia ndani chemichemi hizi zinaibuka ya tamaa, hasira inaibuka ndani yako, unawezaje kukabiliana nayo? Kwa mfano wewe unayetazama, ninajua kwamba unapoingia kwenye mtandao, jambo lolote unapofanya kwenye mtandao, maanake utakutana na kuna watu wamevaa nusu uchi, watu wametupia nusu uchi. Sasa wewe ile tamaa iliyoko ndani yako wakati unakutana na mazingira, unawezaje sasa kukabiliana na ile hali ndani yako wewe? Unawezaje kuitambua nguvu? Ni ule uwezo wa kuweza kukabiliana na mambo ndani yako, ni uwezo. Unavyozungumza nguvu, nguvu maana yake ni lile neno la Mungu. Ukisoma Ibrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Nguvu maana yake ni neno, nguvu ni Mungu mwenyewe. Sasa na wewe wakati huo upo kwenye haya mazingira, sasa hii hali yako ndani unawezaje kukabiliana? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa yuko kanisani, umo kanisani, mtu tu alivyovaa Sasa hivi watu wanavaa vimini, wanavaa suruali hivyo, sasa ukachanganyikiwa kabisa. Sasa uweze kutambua nguvu ya Mungu ni nini. Ni nguvu ya Mungu sio kutoa pepo, ni uwezo wa kiungu ndani ya mtu unaoweza sasa kupambana na ile hali na mazingira ile. Sasa utakapoweza kuona unaweza kupambana na yale mazingira ndani yako, maana yake ile ndiyo nguvu ya Mungu. Uweze kuelewa nguvu ya Mungu ni nini? Sio kutoa pepo. Nguvu ya Mungu sio kukemea pepo. Kukemea pepo, hata wewe sasa hivi nikikwambia hapa kemea, ila ukawa tuna ujasiri wa kile unachokifanya, pepo utamuona anakutii, kwa sababu kinachotoa pepo ndani ya mtu sio wewe, kinachotoa ni lile jina. Uweze kuelewa, ila ni ujuzi wa namna wa kulitumia tu. Kwa unapokuwa na ujuzi wa kutumia, maana yake kwamba pepo anasalenda. Kwa nguvu ya Mungu ni uwezo ndani ya mtu wa kuweza kukabiliana na ile chemichemi zina za asili ya mtu wa kwanza binadamu, ambao ziko ndani yako wewe, ambao ni tamaa, ni ukorofi, ni ugomvi, ni hasira. Kwa mfano wewe mfanyabiashara, wewe ambaye uko kazini, mazingira ya rushwa, una uhitaji wa pesa, unahitaji wa ada, unakutana na yale mazingira. Sasa ule uwezo wa kuweza kukabiliana na yale mambo, maana ile ndiyo nguvu inaanzia ndani yako, inatoka ndani yako, na hii nguvu inazalishwa na neno la Mungu la kweli. Utakapojifunza neno, utaanza kuwa na uwezo wa kukabiliana na zile chemichemi ndani zinazozalishwa kwenye moyo wako. Mungu akubariki. Kwa majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandundushi, niko Arusha kwa Morombo, pia tuko pale Dar es Salaam Kinyerezi. Karibu sana uweze kujifunza neno la Mungu la kweli liwezalo kubadilisha na kukufanya kuwa mtu mpya.